Ili tujue namna gani tuta évaluer yenye batavuna. Kesho nisipate malalamiko kama kuko mwenye hakupata. Sasa nilikupatia mgongo ukaanza patia barafiki yako plutôt que upatie ba véritable balimaji yako. Mulishaka musikia mbia vile? Mnamtumainia? Manake ndeza mwachia vyote. Ananikula pouvoir ya. Za Bukavu kama adui alishakuwa tena Uvira na sisi hatuko tena hapa, tulisha tena kimbia. Hatuko hapa leo, hatutakuwa hapa kesho. Kesho yake hatutenda lima hii mbegu ile, njo kila mtu anapaswa tia mkichwa yake, na wale watu wenye wanawaza kama watakuwa na tumanipule, watakuwa na utiliser hiyo ma media zabo ili wawaze kama tena kesho tutakimbia sawa vile tulikimbia mbele. Kwa leo tumeisha funguka macho na tuko hapa hapa, ni kwetu, kwa mababu zetu, hatutapa toka. Sawa. Sasa hapa tunarudia ku habari ya kilimo. Hii mbegu mnaona hapa, Engineer Yves alikuwa alishawaelezea namna gani tutaitumikisha. Sio chakula. Nataka tusikilizane. Nimegombanisha ili tupate kwanza hii partie ya kwanza ya mbegu, lakini kunakuwa 70 toni nyingine yenye itakuya na hapa hapa na njoo kwenye nitaileta ili tupate kisi tunaweza kuigabulia kwa yenye mheshimiwa Purusi gouverneur wetu iko na mene huku na huku kunga ngazi za juu kwenye mheshimiwa rais wa nchi yetu Felix Tshisekedi Tshilombo iko. Tumpige tena mikono. Kama vile tu symbolique watu wachache, lakini kesho tutaendelesha na kesho yake par rapport na stock yenye tuko nayo. Nawaza mlishaiona, tuko na autour ya 15 tonnes yenye iko hapa na yenye kila mtu anapaswa pata kidogo ili alime, sababu dale. Monsieur le maire, tuko mu eneo yako, hii population yako, sisi kama gouvernement provincial tumesema kwamba tutafanya yote iwezekanayo ili kila mwanamemba wa government ya gouvernement Purusi aone namna gani anaweza kufanya kitu kidogo ili tupate jinsi tunaweza enda mbele na kudévelopper mlimo.
Wababa mjambo, wababa mjambo, wamama mjambo, wamama eh, wamama, wamama ah. Na ndugu waziri kwa kunipatia kauli. Kwa majina naitwa Mama Balemba Catherine Chijanga. Niko waziri ambaye nahusika na elimu na utamaduni na mila na vijana na michezo. Maana yake mguvernema ya baba liwali Jean-Jacques Purusi Sadiki alisema hasahabu wa mama, sababu anatia mama kungazi ya mbele. Kama ananome wa baba, ananome pia na wa mama, sababu tuko ndani wa mama wawili. Mwingine mama mwenzangu anahusika na pesa. Si mnasikia kama shie tuko kuroho ya baba? Alo, japo Biblia nasema kile mama anataka, manake Mungu anakitaka. Nafurahi kusikia wamama njo walijiendinye gisi vijana hawawasindikize shambani katika makazi, sababu sisi wamama tunaanza kuadibisha tangu tumboni, tangu tumboni. Hawa wa baba, hawa wa vijana ni sisi tunawazaa. Sasa inapita kukifika muda inakuwa kama mama anaingia kama kaoga, akiona ndevu za kijana wake zinaanza kutoka. Japo hiyo ndo muda sasa wa kumsogelea na kumwambia bwana, unakuwa mwanaume mkubwa, tupange sasa kazi ili familia na jamii zisonge mbele, si vile wa mama? Lakini pamoja na hilo tumepanga pamoja na vijana, kama depuis leo tuko tunafanya identification ya magroupe de jeunes par focus. Manake kila jeune mukazi yenye aliweza. Kuko ba jeune be balifanya agronomie, Kuko bajene be balifanya informatique, kuko bajene maki kila batu mukazi yabo, tuko tuna programme ile base de données, mais deja ya baagronome excellence ilishakuwa tayari. Manake musijali, mutapata vijana kila tu kubezwe, munapiga tu bouton, kila bouton ni yes, vijana watakuja na watawasaidia. Na wale vijana ambao wangali nje wajue kama mulimo katika lugha ya Kishinwa, wamama na wababa, mnasikiaka Kishinwa? Katika lugha ya Kishinwa wanasemaka efuka efukenda. Hiyo ni Kishinwa, efuka efukenda. Manake mukiswahili safi ya tananzia asiyetumika kumbi mushamba ndo fasi ya kwanza tutatafutia chakula. Vijana wa baba na wa mama tuungane ili tuboreshe mulimo. Asante sana.
Nasema jambo kwa majina naitwa Honorable Mwingi Birengerenge Paulin, ministre wa Transport, Voies de Communication et des Relations avec l'Assemblée provinciale du Sud Kivu. Ni kusema kwamba sawa vile kolega alisema, mbele niende ku gouvernement provincial, niko mchaguliwa wa territoire ya Kalehe, précisément axe ya Bunyakiri, sawa député provincial. Mule mwa assemblée provinciale ndio balinitoshea bakanipandisha kusudi nisimamie transport yote ya Sud Kivu. Lakini kazi tumefanya, tunafanya province ya Sud Kivu, tunasindikizana sisi sote, sababu kazi tunafanya tunaviser objectif moya ya kuleta maendeleo mu province ya Sud Kivu. Donc kilimo tunasindikiza, masomo tunasindikiza, transport tunasindikiza, santé tunasindikiza, sisi sote tunajicompléter kusudi tulete développement mukitunga moja ya Sud Kivu. Ndio maana même si siko ministre wa agriculture, lakini kilimo na mimi siwezi ishi bila kukula. Nasindikiza mwenzetu mahali anakuja kupanda mbegu, lakini mufanye hange, msifunyange pale, sababu shamba ilishakuwa hapa, walishapanda mbegu pale. Sasa yenyewe mko mnazunguluka, ifo mna éviter msifunyange ile mbegu yenye wanapanda pale.
Sawa sawa.
Asante sana.
Walulika Muzaliwa Théophile. Mimi njo ministre provincial wa santé, affaires humanitaires, affaires sociales, solidarité, bien-être na emploi et travail. Ililazimika tushindikize mwenzetu mwa hii activité kwa sababu ukiangalia sana kilimo na kiganga vinatembelea fasi moya, na sana bakilimo ndio banatuangushiaka buvivu yabo. Kama eko bakulima banatuangushia sie malnutrition, banainatuma tunaanza leta makindakinda, unanielewa? Njo kwa maana tulikuya tuone kama kweli munaitika batoto yetu abataishi tena kukindakinda, bataishi kuchakula yetu yenye sie peke tunabapatia. Juu ile kindakinda we peke unaweza kalanga kalanga yako naipanda, unatwanga, unapatia batoto na mutewe asubuhi na itabatia nani mwili ya nguvu ya mzuri. Hata ku hopitali tukikupatia dawa tunasema ni kwa garde malade akule kidogo, si ndio vile? Maana yake na sie hatuwezi tumika bila mwe ba kilimo, juu tutakwambia tuishamupa dawa akule kidogo, na zingine dawa tutasema hatutamupa mpaka akule. Mutakia jikuta huku chini mweye njoko kubazi ya développement, mweye bamu balimaji.
Agronome wetu na wa brigadier wenye tunatuma ngambo na ngambo muplen wapate kuenda kusuivre ili wakuye kutupatia rapport ya mavuno. Sawa? Sasa Mama Vumi. Mwaikopi. Chukua hii mbegu banaita burakie, manake bunakucha, busiku umepita. Kwa saizi ni wakati ya kuanza kulima, ni wakati wa kuonesha resilience ya Sud Kivu mbele ya vita yenye Rwanda inatuletea, ili tuwaoneshe kwamba mulimo ni manière ya kurésister contre hiyo vita, na sisi kama walimaji wa hapa kwetu ku Sud Kivu tutaendelea kulima na tutavuna na tutaenda kusoko ili jamaa zetu ziishi sawa. Asante sana.
Mwe ba journaliste ndo muko mbele kuzidia wenye batapewa. Sijui kama mtapiga wenye. Alai. Mwe mshatuzibia na mwendo wa mtapewa. Sasa wenye tutapewa
Hapana, tuseme hapana vile. Est-ce qu'il y a batu wote biko enregistré? Msha ba enregistré bote symboliquement. Fadhili wa likija hapa notamment naona kwamba watu wa AFC walikuja, watu wa Acted, watu wa Codeva, watu de manière particulière sasa nitoka kusema watu wa ALI na I.
Hii nyingine mihindi.
Ya jaune.
Ndio mbegu yenye iko hapo hii.